Mashabiki wa klabu ya Liverpool bwana, hizi huenda zikawa ni habari njema kwao kwa sababu zimebakia mechi mbili tu waweze kutangazwa kuwa mabingwa wa EPL msimu huu. Ndio janga la corona likasambaa kweli kweli katika nchi ya Uingereza na kupelekea mpaka ligi kuu soka nchini humo kusimamishwa. Lakini habari njema ni kwamba tayari mwenyekiti wa chama cha soka England, namzungumzia Greg Clark, naye ametoa tamko lake bwana, lakini EPL kuna uwezekano wa kuchezwa bila ya uwepo wa mashabiki. Karibu kwenye SamMisago Sports, endelea tu kwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo. Bwana, mwenyekiti wa chama cha soka nchini England, namzungumzia Greg Clark, amesema hatarajii kuona mashabiki wakipata nafasi ya kuangalia mechi uwanjani kwa siku za karibuni nchini England mara baada ya EPL kurejea sababu ya corona. Bwana, kwa hiyo hii inaonekana kwamba EPL ina uwezo wa kurejea bila ya uwepo wa mashabiki. Ni moja kati ya habari njema hizi kwa sababu kama ligi ikirejea, mashabiki wa Liverpool huenda ikawa ni afadhali kwao, kwa sababu zimesalia mechi mbili tu waweze kutangazwa kuwa mabingwa wa EPL kwa msimu huu. Kwa hiyo wakishinda zile mechi zao mbili za mwanzo, basi moja kwa moja wameshatangazwa kuwa mabingwa wa EPL. Nafasi ambazo zitakuwa zinaangaliwa hapo ni nafasi ya Champions League, ni nafasi ya Europa League. Lakini pia ikumbuke kwamba Manchester City naye ana adhabu ambayo amepewa na Union of European Football Association chini ya Rais Alexander Ceferin kwamba hawaruhusiwi kushiriki Champions League kwa misimu miwili mfululizo na faini ya paundi milioni 24 na laki 9, zaidi ya bilioni 74 za Kitanzania. Kwa hiyo pia ambaye atashika nafasi ya tano katika msimamo wa ligi, basi yeye ndiye ataenda kureplace ile nafasi ya Manchester City. Kwa hiyo hiki ndo ambacho kitakuwa kinaangaliwa baada ya Liverpool kushinda hizo mechi zake mbili za awali. Hii ni moja kati ya habari njema kwa mashabiki wa Liverpool, habari njema kwa wachezaji wa Liverpool, lakini pia ni habari njema bwana kwa mwalimu Jurgen Klopp, kwa sababu miaka 30 sasa Liverpool hawakufanikiwa kutoa taji hilo la EPL mpaka limebadilisha jina kutoka Barclays Premier League mpaka sasa hivi inafahamika kama English Premier League. Bado Liverpool hawakufanikiwa kutoa taji hilo. Kwa hiyo msimu huu unaweza ukawa na misukosuko, lakini ukawa ni mzuri kwa Liverpool, majogoo wa jiji kutoka Uingereza. Kwa hiyo tutarajie ligi kurejea EPL bila ya uwepo wa mashabiki. Lakini pia msisahau wale wa Tanzania ambao wanasimamia kidete kabisa kuhakikisha kwamba wanampa support Mbwana Ali Samatta kutokea Aston Villa, kwa sababu pia bwana kushuka daraja kuna wahusu, kwa sababu wako nafasi mbaya sana, licha kuwa walikuwa na mchezo mmoja mkononi kabla ya janga la corona halijachachamaa kweli kweli, na mchezo huo walikuwa wacheze na Sheffield United. Kwa hiyo pia mechi ambazo zinawakabili hapo mbele, Liverpool yumo, Chelsea yumo, Manchester United yumo. Kwa hiyo bwana, dua ziwe nyingi kweli kweli kwa Mbwana Samatta ili kuona kwamba wanaendelea kusalia katika ligi kuu soka nchini humo. Mimi naitwa Eid Mula. Comment moja kwa mashabiki wa Liverpool, comment moja kwa mashabiki wa Aston Villa. Dondosha hapo chini, uwanja ni wako mwanamichezo. Tukutane tena hapo baadaye. Subscribe YouTube channel yetu uweze kufahamu mengi zaidi.